Crazy Rocket now available on PMBet.
Kwako kwa sababu haujasonga mbele, lakini kipindi cha kwanza inaonekana ulianza kwa tahadhari kubwa, ukianzisha nyota wengi ambao tumekuwa tukishuhudia wakianzia benchi. Bila shaka haukuwa mchezo unaohitaji zaidi, ulielekeza nguvu kubwa kwenye mechi zilizosalia za ligi kuu.
Sio kweli kwamba siuhitaji mchezo, nilikuwa nahitaji mchezo. Kwa maana unajua kwenye timu anapokuwa mchezaji mmoja hayupo, wawili watatu hawapo, basi wanaingia wengine kucheza. Football ndio iko hivyo, lakini kikubwa ni kwamba tushapoteza mchezo, basi tunarudi kwenye ligi yetu ya NBC. Hakuna namna.
Ya kipindi cha kwanza mlionekana mnacheza chini zaidi mkiwa mnakaba zaidi, lakini kipindi cha pili kilivyoanza mlianza kwa kushambulia sana. Nini yalipelekea mabadiliko ya hizo mbinu?
Nadhani unapokuwa tayari umeshapoteza mchezo kidogo unajaribu kufanya marekebisho kuhakikisha kwamba na wewe unatafuta kukomboa goli. So tumejaribu kutafuta goli lakini bado umeendelea kufanya makosa, tumefanya makosa. Unapofanya makosa wakati umeshafungwa unarudia makosa yale yale, lazima utaadhibiwa tu. Na ndivyo ilivyokuwa game kama umeangalia vizuri, tumefunga goli ambazo zote ni kwamba ni makosa yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo wapinzani wetu wameweza kutumia zile nafasi ambazo tumefanya makosa, wametumia nafasi.
Nyota wako Ibrahim Abraham, fullback wa kushoto ambaye amekuwa na kiwango bora sana kwenye timu yako hasa kwenye ligi kuu Tanzania bara. Leo umeamua kumwanzisha benchi na ukaingia naye kipindi cha pili. Nini ulikiona zaidi kumtumia kipindi cha pili?
Kama nilivyokuambia, haya mashindano unajaribu kujaribu kumpa nafasi kila mchezaji kuweza kuangalia kiwango chake. Kila mchezaji ana uwezo wa kucheza position aina yote. Unapompanga mchezaji, anakuwa pengine kwenye ligi hujamuona au kwenye ligi anza kila siku pengine ukampumzisha mwingine ukampa nafasi mwingine ili na wewe unampa recovery ya yule mchezaji mwingine. Basi na yule mwingine anakuja kucheza atakuwa aonyeshe kitu kizuri. Sasa kama umempa nafasi mchezaji ambaye anakuwa hakupi kitu kizuri, basi anakuwa pengine anajipoteza mwenyewe mchezaji kama huyo.
Asante.
Shukrani sana.
Mwalimu, asante. Maandalizi mema kwenye mechi zinazo.